Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, karibu tena na tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Amka na Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salum Mardhia. Mimi ni Sheikh Saleh Albarawi wa tamaman, niko naye hapa Sheikh Salum Mardhia, falyatafadhal mashkuran majura
Barakallahu fik wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wa tamaman.
wa tamaman.
Naam, karibu sana Shakani Zanzibar.
Asante sana Zanzibar, na tukiwa katika hali ya mwendelezo wa kipindi chetu cha Amka na Mardhia. Naam Sheikh, leo umetuandalia nini katika Amka na Mardhia?
Khairun nas, mbora wa watu ni mwenye kuwasaidia watu.
Naam. Ndio.
Shanifahamu eh?
Tayib.
Sasa sisi tupate kuwasaidia watu wanaotuangalia kila siku, wape neno lolote ambalo litakuwa manfaa kwao.
Ndio. Naam. Ndio.
Hakuna kitu kibaya kama kutumia ndimi zetu vibaya, na ndio maana Nabii Daudi alimwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba nilinde, nipe lisanan dhakira, nijalie moyo wa kukutaja wewe, wa qalban khashi'a, na moyo wa kukuogopa.
Naam. Aha. Ndio. Ndio. Ah, naam, naam. Ndio. Tayib.
Kwa hiyo lazima upate lisanan dhakira, moyo wa kumkumbuka Allah na wa kutoa kauli nzuri.
Hakika, naam. Naam. Ndio.
Hii midomo yetu hii tunayoitumia inaweza ukajenga au ukabomoa.
Ndio.
Naam.
Ala, naam, namna gani Sheikh?
Kuna watu maneno yao tu wamesababisha mataifa yamepigana vita.
Ndio.
Maneno tu, mdomo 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 mdomo, baadaye wamesababisha vita vikubwa.
Maneno tu, naam. Hakika.
Umefahamu eh?
Tayib.
Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya ndimi tu.
Subhanallah.
Mwanamke juu, mwanamume juu, pa, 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 mdomo mdomo, vunjika kila kitu.
Ndio. Naam.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo lazima tutumie ndimi zetu katika kusaidia watu, tutakuwa bora kuliko watu wote katika ulimwengu.
Hakika. Ndio.
Na ndio maana tuna hichi kipindi Amka na Mardhia, ili tutoe kauli ambazo zitajenga na zitawasababisha watu kuwapa shifaa na ponyo la nafsi, ponyo la moyo, la kalbi, na ponyo katika maisha yao.
Ndio, naam. Aiwa. Hakika. Naam. Mashaallah. La nafsi. Ndio.
Naam.
Hakika kabisa. Taban, asante sana. Ponyo la nafsi, ponyo la moyo katika Amka na Mardhia. Na leo kama unavyotuona tukiwa hapa Shakani kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, tukiwa tunaendelea sasa katika Amka na Mardhia yetu kuhusiana na kipengele hicho, unatuambia nini sasa?
Wallahi alazim, binadamu si kama mnyama.
Ndio. Naam. Naam. Nini maana?
Mnyama hayawan hana akili, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo anafanya anachokifanya bila kujua nini anafanya, na bado sisi wana desturi zao wanyama wanafanya, na mengine mipaka wanaangalia, hapa si pango, haendi.
Hakika. Ndio.
Na ndio maana leo ukitoka na gari yako unataka kumgonga mnyama, anajua hapa nisipite, anasimama na kupisha.
Naam. Anakupisha, ndio.
Umeelewa? Sasa binadamu uwe basi bora mnyama kuliko wewe.
Sahihi. Subhanallah.
Binadamu unakwenda tu unafanya tu kila kitu katika ulimwengu huu, basi hapo utapotea na utapoteza watu.
Ndio. Naam.
Kuna watu humu kazi yao kufanya uchawi asubuhi na usiku na mchana.
Subhanallah. Allahu akbar.
Yeye hakai silence, kazi yake kuangalia nani ana neema ampige na chini, nani anapendwa amharibie upendo wake, nani Mungu kamnyanyua atake kumzima.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Aliyenyanyuliwa na Mungu huwezi kumzima.
Hakika kabisa.
Hakika siku zote utahangaika tu, utahangaika nafsi yako, utahangaika maisha yako.
Tayib. Ndio.
Na mwingine anaumwa na mafanikio ya watamaman, anaumwa karibu apasuke, kila akifikiria mishipa ya shingo inauma kwa kufikiria mafanikio ya watamaman na vipi atayamaliza.
Subhanallah. Naam, hakika. Hakika kabisa. Inauma. Naam.
Sasa hatujaletwa duniani hivyo.
Hakika. Ndio. Sahihi.
Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Mtume amemaliza, penda watu yale unayapenda katika nafsi yako.
Tayib, naam. Aha. Ndio.
Maana yake acha kuwaroga watu ili maisha yao yaharibike.
Maana yake nini? Ndio.
We hupendi kurogwa eti? We hupendi kuharibiwa maisha yako?
Hakika. Sahihi.
Why sisi tunapenda kuharibia watu maisha yao?
Naam.
Pendelea watu mazuri yale ambayo unayapenda katika maisha yako, na huu ndio Uislamu kamili.
Ndio. Ala.
Umenifahamu eh?
Aha.
Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana.
Aiwa. Naam.
Mtume akasema hamwezi kuamini hata tahabun, mpaka mpendane.
Naam. Tayib.
Umenifahamu vizuri eh?
Hakika.
Watu natakiwa muwe na mapenzi, mpendane, pendeleane kheri, mpendelee mwenzako apate, mpende yale ambayo unataka kwenye nafsi yako, mpende mwenzako apate.
Aiwa. Naam. Tayib. Naam.
Lakini sisi bwana watamaman, Allahu akbar, kwa nini mtoto fulani kanyanyuka?
Ndio. Naam, naam Sheikh. Aha. Subhanallah.
Kwa nini una neema?
Aiwa.
Kwa nini umepata?
Hakika.
Kwa nini? Kwa nini? Hii kwa nini? Kwa nini? Inaweza ikasababisha ikawa sababu ya kuweza kuharibikiwa wewe, kwa sababu hasidi yuko tayari aharibikiwe yeye, lakini wewe umalizike kabisa katika maisha yako.
Ndio. Naam. Subhanallah.
Na tumezungukwa na mahasidi shehe, misikitini, majumbani, majirani, kila mahali tumezungukwa na watu hawa.
Kwa ndio, ndio, naam. Subhanallah. Naam, naam. Ndio. Naam.
Sasa lazima tutafute mwarobaini wa kuweza kukaa mbali na watu wenye husda na kutumaliza katika maisha yetu.
Ndio. Naam. Hakika kabisa, na kutumaliza katika maisha yetu. Shekhe, hapa umezungumza vitu muhimu sana kuhusiana na watu kujisahau, mpaka mnyama wakati mwingine akawa ni mwenye kujielewa.
Kwa nini watu shekhe wanakuwa namna hii?
Unajua ulaika kal an'am, Mungu ashasema, aliwaona zamani hao wachawi hao na mahasidi.
Naam. Ndio. Aiwa, naam.
Anasema hao ni kama wanyama, lakini bal hum adall, bali wanyama ni bora kuliko wao.
Ndio. Subhanallah, naam.
Wewe binadamu mzima unatoka mguu mosi mguu pili unaenda kumroga mtoto fulani eti kwa sababu ana promotion kazini, amepata kazi, amepata hivi, umharibie.
Ni Allahu akbar. Ndio. Subhanallah, naam.
Unamroga mtoto fulani kwa sababu eti kaolewa, mume wake ana neema, na mwanamke atakuwa na neema, na tulikuwa tunasota naye hana kitu.
Naam. Subhanallah.
Huo ni ubaya wa nafsi, ubaya wa roho.
Allahu akbar.
Kuna watu wanaroga mpaka viongozi huko, eti kiongozi asiweze kusucceed na kuweza kuenda vizuri katika maisha yake.
Hakika kabisa. Subhanallah.
Kuna watu wanaroga mpaka wazee wao, yani mtu anamroga mamake.
Ndio. Allahu akbar.
Umeelewa vizuri?
Subhanallah.
Kuna hii mijitu inaopenda ushirikina na uchawi, kushinda kwa washirikina ni hatari sana.
La ilaha illa. Naam. Hakika kweli Sheikh.
Bora ukutane na simba kuliko mchawi, shehe.
Subhanallah.
Umeelewa eh?
Naam.
Bora simba.
Bora simba.
Simba saa nyingine anaweza kaa na huruma, akatizama huyu binadamu anakuja katika njia gani, lakini mchawi hana huruma, na kila siku hawabadilishi, wama badalhu tabdila, hawabadilishi misimamo yao.
Naam. Allahu akbar. Ndio. Naam.
Jana kakuroga, kesho na kuroga tena. Jana kakupiga, kesho na kupiga tena.
Subhanallah. Ndio.
Yani wao ni kipigo tu kwenda mbele.
Naam.
Sasa Mungu anawarejeshea saa nyingine vile vipigo, wanakwenda kupigwa.
Ndio.
Wallahumma shattit shamlahum farriq jamaahum, vinakwenda kuwavuruga wao wenyewe.
Naam, naam. Tayib. Ndio.
Na mimi namuomba Allah, kila hasidi ambaye anamroga mtoto wa watu, anamuumiza mtoto wa watu, anasababisha ugomvi katika maisha ya watu, Allah amrejeshee, amfunge kwenye shingo yake yale mabaya aliyomtakia mwenzake.
Amin, naam. Ndio. Hakika. Naam, naam. Ndio. Amin ya rabbil alamin.
Hii ndio sawa sawa kwake, hakuna njia nyingine.
Amin.
Naam, hakuna mbadala.
Hakuna mbadala wa hivyo Sheikh.
Ukisema kuna mbadala, inawezekana na wewe ukawa upo katika wale mahasidi.
Subhanallah. Ala anatetea
Ukimwona mtu anatetea mahasidi au analeta comment mbaya mkizungumza vitu kama hivi, basi ujue mchunguze huyo, inawezekana akawa mwanga mwenyewe ndio huyo.
ndio. Ala. Subhanallah, asante sana. Inawezekana akawa mwanga mwenyewe ndio huyo. Kwa hiyo hii inabidi ipatikane mwarobaini wake.
Mwarobaini wao wanitafute tufanye dua tu, na kama hawajanitafuta mimi, tafuteni watu wa ruqya wafanye dua.
Ndio. Naam.
Tafuta mtu wa karibu yako, fanya dua.
Ndio. Hakika.
Nenda kwa watu wa sawasawa wanaofanya ruqya, wanaofanya dua, wanaofanya visomo mbalimbali ili upate dawa.
Naam, hakika. Ndio. Naam.
Jamani, Qur'an ni shifaa.
Tayib. Hakika.
Unaweza wewe ukasomewa Suratul Fatiha 40 tu, mambo yakakaa sawa.
Ndio. Hakika.
Unaweza ukasomewa Ikhlasi, qul huwallahu ahad Allahu samad, ikawa dawa kwako.
Naam. Tayib.
Na kuna aya za dawa hasa maalum hasa za kutibu maradhi, kutibu moyo, basi hakadha.
Aywa. Ndio. Hakika. Naam.
Mwangalie Nabii Ayub aliumwa miaka mingapi na alipona baada ya kusema inni massani shaitani binusubi wa adhab, akaambiwa hadha mughtasilun baridun wa sharab, rkud rijlika, piga miguu yako, yakatoka maji, akaambiwa kunywa na ujipake, akapona.
Naam. Ayub, naam. Subhanallah. Tayib. Mashaallah. Tayib. Ndio. Naam.
Na sisi tunaweza tukaponyesha maradhi tuliokuwa nayo, hasadi zikaondoka kwa kusomea maji tu.
Ndio. Tayib. Ndio.
Aya hii ukaisoma mara 41 katika maji ukampa mgonjwa, ikawa sababu ya kuweza kupona maradhi yake.
Maji tu, naam. Tayib.
Mwenyezi Mungu akajalia kila kitu kina sababu yake.
Naam.
Ukiwa na maradhi, basi iko sababu ya kuondoka maradhi hayo.
Ndio.
Tusipuuze, tusidharau, tutibu kwa Qur'ani na Sunna.
Naam. Tayib, tutibu kwa Qur'ani na Sunna na kupitia nambari ambayo unayoiona hapo katika skrini, alama ya kujumlisha 255658399919. Wasiliana na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salum Mardhia kupata mwarobaini juu ya hayo. Kwa kumalizia nasaha yako unatuambiaje?
Kwa kumalizia, tuache hasadi, tuache uchawi na tujiangalie, tujitathmini.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Je, hatujapigika?
Tayib.
Sometimes inawezekana ushapigika na mambo haya bila kujijua, na wewe hutafuti tiba kwa sababu unaona labda mambo ya kawaida.
Ndio. Naam.
La, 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 la.
Ndio.
Usifanye hivyo. Na kuhusia na kuihusia nafsi yangu, jitahidi sana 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 kutafuta tiba ukiona kuna changing katika maisha yako.
Naam. Hakika. Naam. Naam.
Kuna mambo Mwenyezi Mungu anakujalia, anabadilisha upepo hivi na vile, ni mambo ya kawaida, lakini kuna mambo unajua saa haya si kawaida, basi tafuta tiba haraka sana.
Naam. Hakika. Naam. Tayib, tafuta tiba haraka sana. Basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, Abdullah Mswili Mswili Swili, mkurugenzi wetu hapa Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Mimi ni Watamaaman kutokea hapa katika studio zetu, na kama unavyoona kwenye sehemu zenye kupendeza kabisa bustanini hapa nyumbani kwa Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, Shakani, Zanzibar. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran, asante sana. Wa anta kadhalik.
Barakallahu fik. Allah atulinde na balaa, atulinde na hasadi, atulinde na wachawi, atulinde na wenye roho mbaya, atulinde na wenye vijicho, atulinde na mahasidi wa siri na wa dhahir.
Amin ya rab. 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 Amin. Amin.
Amin ya Rab.
Amin. Inshallah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Ahsantum.